Itifaki ikiwa imezingatiwa, familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Baba Masango ameniletea zawadi hapa, na kwenye somo lake mahali fulani alisema kwamba kuna kulainisha kwa nyundo. Sasa mimi nikasema kulainisha kwa nyundo, nyundo inalainisha kweli? Alafu baadaye kilicholainishwa kwa nyundo kinashikwa kwa misumari. Basi kwa ule ujumbe ni mkali sana ule ujumbe. Hebu tumshukuru Mungu kwa zawadi ya upendo wetu. Wapendwa katika Kristo, ninasimama hapa kwa kweli kwa niaba ya jimbo kumshukuru kila mmoja wenu kwa muda ambao umeutenga ukaitika mwaliko wetu na ukafika. Asanteni sana nyie wote. Asanteni sana. Kwa namna pekee ninawashukuru wanakwaya, wamekuwa wengi, wanahitaji kanisa lao wenyewe. Kila aina, na wale ambao wana changamoto anaziondoa. Sasa hii sinodi imekaa wana kikao sasa hivi, tumepeleka wawakilishi wetu kule Roma, nao wakaongea na wenzao. Watakapotoka huko watuletee mang'amuzi yatokanayo na sala zetu, lakini lengo ni kwenda mbele, kutambua jinsi gani kuwa na mpango mkubwa unaohusu ulimwengu mzima, na sio tu binadamu anaoonekana, hata malaika na watakatifu mbinguni. Kwa ajili hiyo basi, hii sinodi tunazidi kuiombea izalishe maisha mapya ya kupokea neema baada ya kumwaga takataka za ubinafsi na mambo ambayo yanatatiza ukuaji wetu kama binadamu, kama watu. Na pia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi kubwa ya amani hapa Tanzania. Mawimbi yapo ya kuitikisa amani hiyo. Sasa kwa kutambua kwamba kuna ulazima wa kulinda amani, kweli katibu wa BAKWATA amesema hapa, imani inatakiwa itafutwe, ilindwe kwa makusudi kabisa, na si rahisi kutunza amani, sio rahisi. Ni Mungu ndiye anayetoa zawadi hiyo ya amani. Yesu alipozaliwa, malaika waliimba utukufu kwa Mungu juu mbinguni na amani duniani kwa watu walioridhia. Kwa tunapoelekeza macho kwa Mwenyezi Mungu, tujue kwamba sisi binadamu tofauti zetu ni utajiri endapo tutaweza kuziheshimu.
Nikasikiliza nikasema, mbona hawa wanaoimba ni kama Kisingida Singida hivi, ilikuwa ni ngoma gani hii? Ni ya wapi? Kigogo eh? Kuna Wagogo hapa? Aha. Mkaimba Kimasai pia, nikaona wale wanacheza kayamba kule ni Wamasai, wengine sio. Wanapiga ngoma, mchanganyiko huo, lakini kwa jumla ni kwaya ambazo zinatajirishwa na watu mbalimbali. Mungu anapenda hivyo. Tofauti zetu sio changamoto, tofauti zetu ni fursa, ili utajiri wa kila mmoja ulete furaha kwa wote. Tunaombea hilo. Sasa asanteni sana kwa kufika siku ya leo, tuombeane na tuzungumze ili mambo yaweze kuwa mazuri zaidi, ili adhimisho lituambie kumbe inawezekana. Mungu anapotuwezesha nasi tukapambana na tukashikamana, basi parokia zetu, tukianzia ni familia kwanza, familia ziimarike zaidi jumuiani, tuone sura mpya, kwa kuwa Mungu wetu anaumba upya. Uwepo wa Roho Mtakatifu alama yake wazi ni umoja. Ni nini? Tunamwomba atuimarishe katika umoja wetu, mapadre waunganike na waamini, watawa, na kwa pamoja tuunganike, tufanye kazi ya Mungu. Tuiombee hii jubilei ya mwaka kesho Julai, tufanye kazi kwa bidii sasa, jumuiya zetu ndogo ndogo za Kikristo, jamii za watawa, kwenye nyumba zetu, kila mahali tufanye kazi ya makusudi kabisa kuondoa yale ambayo yana chachu isiyopendeza. Tuimarike zaidi na tutangaze kweli jubilei kwa matendo yetu ya kila siku. Mwisho kabisa, natakieni baraka na iwe siku ya furaha na tuishi maisha ya shukrani, kwani Mungu amependa kutujalia baraka zake. Tumsifu Yesu Kristo.
Tunamshukuru Baba Askofu.